A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze dua hii ambayo inasema duaul izzati wa ruju'il qadri wa sakinatil baiti ay fil baiti. Hii ndiyo dua, ila hapa wameandika wasakinatil baiti, yani utulivu wa nyumba. Tukisema wasakinati fil baiti, na utulivu katika nyumba, yote haina shida, ni lugha tu. Fi manake ni harfu jarri, albaiti majrurun bil fi wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Kwa fil baiti, katika lakini sakinatil baiti wa sakinati fil baiti, yalla khalas, yote haina shaka. Kwa hiyo kilugha tu, lakini haina shida inshallah. Kama kuna mtu anajua zaidi anaweza kunielekeza, lakini mimi ninaona ni jambo ambalo liko sawa. Kwa hiyo hii dua ya kurejesha heshima na kurejesha yani hatima njema pamoja na amani katika nyumba au na amani ya nyumba, amani ya nyumbani kwako. Dua ya kurejesha heshima, kurejesha hatima nzuri na amani ya nyumbani kwako ikae sawa. Kwa nini tumeleta dua hii? Wapo watu wengi wameachwa katika ndoa huku bado wanawapenda wapendwa wao. Sio kuachwa kwa kufiwa, yani mtu mume wake kamwacha alafu mke bado anampenda ajabu ya Rahmani. Sasa anashindwa kumsahau yule mwanamume, bado kakaa moyoni. Atafanyaje ili amsahau? Na kila akimuwaza bado hatoki katika moyo. Kuna soma dua hii utamsahau, alafu Mungu atakupa heshima na Mungu atakufungulia maisha, na yule aliyekuacha baadaye atakuja kulia na atajuta kwa nini alikuacha. Na siku zote yani mtu anayekuacha katika ndoa, labda mke kaachwa au mume kaachwa, muombe Mungu akupe maisha, sio kumwomba Mungu amwangamize aliyekuacha. Haipo hivyo. Muombe Mungu akupe maisha, akupe heshima na akupe amani ya nyumba yako. Wallahi, aliyekuacha huko alipo mara nyingi huwa anatamani akikuacha aone umeharibikiwa. Hivyo ndiyo sifa ya wanaowaacha wenzao. Yaani mimi naondoka alafu tuone atafanyaje. Na kuhakikishia huyu atatembelea suruali anafungia kamba. Huyu atauza nyumba huyu nikiondoka mimi. Huyu atakuwa hivi na hivi nikimwacha mimi. Ataenda kutaabika, ataenda kijijini kwao huyu. Sasa wewe kakuacha mtu, ikiwa kweli yeye ndo kaanza ubaya na kakuacha wewe kwa ubaya wake, yani kakuacha lakini kwa ubaya wake, my friend, soma dua hii. Ila ikiwa kakuacha kwa ubarazuli wako, utasoma dua hii mpaka mdomo utaota sugu, hutopata faraja katu abadan. Lakini kama yeye ndo kakuanzishia tatizo, soma dua hii, utakuwa umemshikisha adabu.
Wallahi, kwanza kabisa utapata heshima, pili utajenga maisha, tatu utapata amani katika nyumba yako, na jambo la nne ni kwamba yeye sasa ataumia na atakuwa anaumiza kichwa. Huyu mtu kwa nini nimemwacha, badala ya kushuka ndo anazidi kupepea hewani. Hizi ndio utaratibu wa dua hii. Dua hii nilimpa mtu alinifuata, alikuwa na matatizo kama haya, kaachwa na mume wake, na mume wake ndo mwenye matatizo na yeye mwenyewe ndo kamwacha. Wallahi, mwanamke huyu alisoma dua hii kwa kudumu kwa jinsi nilivyomuelekeza. Baada ya kusoma dua hii, maana dua hii inasomwa kila siku usiku mara tatu tu. Kwanza unafanya astaghfirullah astaghfirullah mara 110, alafu Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim mara 110, alafu isome dua hii mara tatu tu. Khalas, nenda zako kalale usiku, kila siku kwa muda wa siku 7. Utaona yatakayojitokeza my friend, utaona na utafurahi, utastafidi, na wewe utapata moyo kwamba amekomesheka kwa sababu kaniacha kwa kuniadhibu, lakini adhabu imemrejea yeye. Hii ndiyo dua. Nafikiri nishakuelekeza inasomwa mara ngapi, lakini je, dua yenyewe ni ipi? Ni dua hii inarejesha heshima, hatima njema na amani katika nyumba yako. Utakaa kitako, fanya salatu ala nabi mara 110, istighfari mara 110, astaghfirullah, alafu kisha utaisoma dua hii. Nasema hivi mara tatu tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rudda ilayya qadri alladhi naqasa. Allahumma rudda ilayya qadri alladhi naqasa wa izzi alladhi swagh wa hayyi li min amri rashada. Allahumma ij'alni mimman idha ghaba ishtaqu ilayhi wa idha dhakaruhu da'awa lahu waj'alni barakatan liauladi wa sababan lihudahum. Dua yenyewe ndiyo hii, nairudia tena. Allahumma rudda ilayya qadri alladhi naqasa wa izzi alladhi swa'a wa hayyi li min amri rashada. Allahumma ja'alni mimman idha ghaba ishtaqu ilayhi wa idha dhakaruhu da'awa lahu waj'alni barakatan li auladi wa sababan lihudahum. Khalas, utairudia tena mara ya tatu. Dua yenyewe ndio hii, utaikariri, utairudia mara tatu. Basi my friend, na kuhakikishia kwa kuisoma dua hii kwa muda wa sabat ayyam, siku 7 mfululizo, utaona majibu. Lakini dua hii pia inakupa heshima katika jamii, itakuletea heshima kubwa sana. Itarejesha amani katika familia yako, itarejesha amani katika maisha yako dua hii. Na wakati unasoma dua hii ukijiona bado unasikia uchungu wa kumwaza mumeo au mke wako aliyokuacha ambako bado unampenda, basi fanya hivi, utakuwa unasoma tena dua hii. Hii utaisoma pale ambapo unaanza kusikia uchungu. Sema hivi: Allahumma ja'al nuraka fi qalbi wa ruhi wa ayyami. Hivyo utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 7. Allahumma ja'al nuraka fi qalbi Wa ruhi wa ayami. Utaisoma mara 7. Ukijisikia pale ambapo unasikia uchungu, irudie mara 7. Alafu tulia, endelea na shughuli zako, uchungu utakwisha. Dua hii kawaida yake ni kwenda kukutengenezea heshima. Dua hii ni kwenda kukutengenezea hatima nzuri kwako, yaani mwisho mzuri kabisa na maisha yako kuwa mazuri. Lakini dua hii ni dua ya kwenda kukutengenezea amani nzuri kabisa nyumbani kwako na utulivu, yani sakina kati ya wewe na familia yako na watoto wako na ndugu zako, na upendo kwa ndugu zako na watoto wako. Kwa hiyo aliyokuacha ataona wewe una heshima, ataona unapendwa, ataona una amani na ataona una utulivu. Hapo ndipo utakuwa maumivu yanarejea kwake. Sasa fanya dua hiyo ambayo nimekuelekeza, inshallah naamini kabisa mambo yatakwenda kuwa safi na salama. Mwisho kabisa ni kuombe, tunatoa ombi na wito kwa ndugu zetu ambao mara nyingi wamekuwa wakitufuatilia. Tunaomba kwanza tupate wifi. Wifi yetu imetuishia. Wengi mlitushauri tununue wifi kwa sababu ya kupata video kwa wakati, na kuna mdau mmoja akajitokeza akatununulia wifi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri mama yetu huyu. Lakini sasa naomba na wewe uliopo hapa unanitazama, hebu changia hii wifi. Kama ni wewe peke yako ukatoa 70,000 au kaungana na mwenzako, pengine ukasema mimi nitatoa 20 au 30 na mwenzako na mwenzako, mwisho tutakamilisha 70, tutakwenda kujaza wifi yetu ili tuendelee kupata vitu kila siku. Lakini pia vile vile tunatoa maelekezo ni kwamba tunazo dawa ambazo tumeziandaa special, dawa hizi kwa ajili ya wagonjwa wenye kusumbuliwa na matatizo ya nuksi na mamikosi na mabalaa au mashaitani ya kijini. Zipo dawa zina aina ya fusho pamoja na kombe. Ukizitumia hizi, wallahi manuksi yote yatakuisha, mamikosi yote yatakuisha, mabalaa yote yatakuisha, utakuwa safi na salama. Utaenjoy kwa kutumia kombe pamoja na fusho ambalo tunalokwenda kukuandalia katika kipindi ambacho utakachohitajia. Na mwisho kabisa, kwa yoyote anayehitaji tiba, una matatizo ya majini wenye kukusumbua, mauchawi yenye kukutesa, basi tunatibu kutumia Qur'ani pamoja na sunna za Mtume pamoja na tiba za dawa za maelekezo ya Mtume. Na ama kwa hakika unapona na unakuwa vizuri, unakuwa safi na unakuwa salama. Ni tiba mujarabu zilizofundishwa kwenye Qur'ani pamoja na sunna za Mtume Muhammad. Na sio kipindi kirefu tutaanza kufundisha tiba na dawa umu katika chaneli yetu, dawa pamoja na tiba ya mtu mmoja mmoja, matatizo mbalimbali. Mwisho kabisa ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare, ili mradi na wenzako wapate kujifunza. Ulikuwa nami ndugu yako Uncle K almaarufu Ustaz Muhammad Kundian, Uncle K At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.